Habari yako?
Salama mzima.
Mi mzima bwana, hongera kwa ushindi.
Unajua mimi nishazoea kushinda mimi nishazoea. Kwa msimu huu nimesema sijaanza kama msimu uliopita. Msimu uliopita nilianza na mechi ya kwanza na Tanzania Prison nikatoa sare. Lakini msimu huu nimeanza kwa kutoa kipigo. Nimeanza na Simba, nimepiga tarehe 25 katika ngao ya jamii. Simba msimu uliopita alianzaje? Simba msimu uliopita alianza na Namungo katika ngao ya jamii ambayo ilifanyika Arusha, alishinda. Akatoka hapo akaenda na Yefu akamtia magoli. Akatoka hapo akaenda na Mtibwa Sugar katika 1-1. Akaja hapa akakutana na New na Biashara akamtia goli 3. Akaja hapa akakutana na New na acha Biashara akakutana na Gwambina akamtia goli 4. Kwa Simba msimu huu hajaanza kama msimu uliopita. Msidanganyane. Kwa Simba msimu huu ni mbovu kuliko msimu uliopita. Kwa mimi nafurahi leo kwa mara ya kwanza. Na leo jambo la kwanza kuliko yote nimemshukuru.
Umefurahi kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Viongozi wa Yanga wameona heshima kwa kumheshimu kocha Mkwasa. Kwa sababu wao walivyoshuti kwa mdomo wa Masabwile walikuwa 10 leo. Lakini baada ya goli 3 watu wakaanza kupiga pasi zao za nyuma tu kwa Kibwana, kwa Faisal, kwa Mukoko, kwa nani? Wanarudi nyuma tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima Mkwasa. Mkwasa amefanya makubwa hii. Mwaka 78 Mkwasa amechezea Yanga. Kama unafahamu. Mkwasa ndio kwa kapteni wa Yanga. Kwa Mkwasa kwa kocha wa Yanga. Mkwasa amefanya kile kitu kwa katibu wa Yanga. Kwa heshima ya Mkwasa ndio imemponza leo Ruvu Shooting kupigwa goli 3. Lakini hakika Mungu na kwa pia kama Mkwasa asingekuwepo leo angekuwa goli 5. Na mimi nimesema kwa mara ya kwanza kwa msimu tutatoa dozi kulingana na miezi. Tumeanza mwezi uliopita goli 1-1. Mwezi huu tumeongeza goli 2, sasa hivi tunaweka goli 3. Mwezi wa 12 maana yake tunaongeza goli 4 mpaka goli 5. Ni nani mwezi wa 12 nakutana naye?
Simba.
Anakutana anapigwa vile goli 5 kwa sababu sasa hivi sisi muda wote atamani mpira, muda wote atatamani mpira. Ndio maana nakwambia hivi, kwanza Simba una vitu vitatu ambavyo ni pungufu. Simba jambo la kwanza hawana ufundi, hawana mafundi kama Miquissone na Chama. Sisi tuna mafundi, tuna Dr. Faisal, tuna Dr. Aucho, tuna Libanga, Litombo, Yanis, Jose. Tuna hao wote hao madaktari. Umenipata? Tuna viungo hao. Simba hawana mafundi kama hao. Jambo lingine tuna mbinu. Huyu kocha ashapiga goli 2, anakupiga pasi zile kama za PSG au kama za Man City. Ndio hiyo formula. Lakini Simba hawana hivyo vitu. Kwa Simba nakutana nao, wajalie saikolojia. Nimetoka Kisarawe kuzindua tawi. Na nimekutana kule watu wameanza kuchapana. Kesho wanafungwa bana Namungo. Fimbo zinaanza kutokea pale. FFU wapo. FFU mnajua, mnasikia nyie. FFU mnajua viungo vyao wachapane. Naomba kesho mwanze kuchapana muone FFU, mtajua. Mkiandamana virungu, mkichapana virungu, mkifungwa hapa mkitaka kupigana virungu. Kwa nyie mkae hivyo hivyo. Kwa hapa uso kwa makambale, kila mtu ana mandevu. Ishajulikana mkubwa ni nani, mtoto ni nani. Bingwa mara 27 ishajulikana ni nani. Bingwa si mara 10 ni nani. Timu ambako takwimu ambazo zimetolewa kwa Yanga ndio imeongoza kupiga pasi, imepiga pasi 200,550, ambayo inafuata KMC, ambayo inafuata amekuja nani Polisi, ambayo inafuata Mtibwa Sugar, namba 5 kwa Simba apiga pasi 120. Kwa maana yake kwa takwimu hizo zinaonyesha kuwa Yanga the best kuliko timu zingine zozote. Jambo lingine mmefahamu, kikosi cha mwezi hamjakiona, mmekiona?
Tumekiona.
Simba kwa ngapi?
Moja.
Yuko Dula Mbabe, si ndio? Lakini wengine wote Dula Mbabe hamjui blaza. Ba blaza Dula Mbabe mwenye rasta.
Simjui.
Blaza Dula Mbabe mwenye rasta mjui bwana.
Mbabe anapigana Sheikh.
Dula Mbabe hujamuona juzi? Kamtia mtu bichwa hiyo sijawahi kuliona katika maisha yangu yote. Mimi nachezaga box lakini ile bichwa sijawahi kuliona. Katua bichwa hivi maguu. Mimi sijawahi kuliona ile bichwa. Ndio itotokea pale. Kwa maana yake sisi tukwambie mara kwanza, tafuteni wachezaji. Yaani tafuteni wachezaji, kuna wachezaji wapo katika bara la Afrika wapo. Mnasajili niwaambie. Tarehe 25 niwaambie hivi vitoto vya mtaani mnavyosajili. Vikija ligi kuu vitapata shida ujue, kwa sababu Yanga imesajili mijitu. Yaani imetoka Kongo imeta mijitu, imetoka Misri imeta mijitu. Hivi vitoto tutaviua. Mkusikia ndio yanatokea hapa. Wanaanza kupigana na nini kadhalika. Kwa Simba ndugu yangu Mwijaku, namheshimu blaza wangu. Namheshimu sana. Najua mpira hajacheza wala mpira hajasomea. Asante blaza.
Jasho jingi bwana.
Blaza asante, unajua hii kazi ya Mungu. Kwa maana yake Blaza, hii kazi ya Mungu.
Hii kazi ya Mungu.
Mimi sijaja kwa bahati mbaya hapa. Ni Mungu ameniamua kunileta na kusema ukweli. Kwa mtu ambaye atachukia achukie, lakini ukweli ndio huo. Mwijaku namheshimu sana blaza wangu. Unajua mpira hajui. Lakini zile ahadi ambazo unazozitoa unasema sijui nitavua nguo. Blaza. Ahadi ni deni.
Tumalizie, tuongee pia kuhusu mchezo wa leo. Tufocus hapa. Yes. Ametoka Khalid Aucho hakucheza leo kutokana na majeraha ambayo ameyapata, lakini ameingia Mukoko kama ladha bado ile ile. Hii ina tafsiri nini?
Umekosea. Aitwa Aucho. Anza na dokta. Heshima mpe dokta, sema dokta. Sema dokta.
Dokta.
Dokta Aucho, mtoto wa Ntebe. Ndio pale anakuwa kosekana leo. Kwa unapomtaja mtu mtaje na cheo chake. Kwa dokta leo ako kuwepo, lakini mamuona Mukoko ambaye mwaka jana aligombania tuzo gani? Niambie.
Sio kiungo bora tu, mchezaji bora wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nyuma ya Boko kafuata yeye. Ameanza leo, ameanza ndani. Muda wote, lakini miaka yote, mechi zote nne anakaa wapi? Jukwaani. Niambie Mukoko Simba anze. Tuseme ukweli, tumuogope Mungu, waandishi wa habari, kuna Mungu. Na kusema uongo ni dhambi. Pale Mukoko Simba aanzi? Sema ukweli, aanze anaanza. Mimi nakwambia wewe, aanze anaanza. Kwa sababu kuna Mungu. Aanze anaanza. Anaanza. Lakini hapa yuko nje, sio? Huo ndio ukubwa wa timu hii. Yaani ndio unaona Yanga ni timu kubwa hivi. Unaweza kufanisha na PSG. Ndio maana tukasema katika msimu huu, msimu wa mapumziko dirisha dogo, tutaenda kule Paris kwa mheshimiwa King Louis 16 wa 16, Louis Philippe, kwa Antonio anaitwa Napoleon Bonaparte wa 14. Tutaenda kule kufanya trial. Tutacheza nao PSG, Lyon, Nice, tutacheza nao. Kutoka pale tutaenda kukutana kule kwa malkia mwenyewe Elizabeth Uingereza, kwa mzee Boys. Tutaenda pale kucheza mechi. Tutamuona Man City, mnasema yuko bora kuliko Yanga. Si yuko bora Man City? Tutakutana hapa Liverpool sio vite. Nitakuja kuchukua majibu. Nitavomwacha. Nitamwacha kweli kweli. Nitampiga makonzi mawili, nampiga makonzi nga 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 mawili, manundo 10,000.
Asante mzee.
Poa poa.